Mitano iliyopita, mamlaka ya kudhibiti bidhaa ghushi nchini yani Anti-Counterfeit Authority ACA imenasa bidhaa ghushi zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 8 huku ikiharibu bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 1.5. Akizungumza baada ya mkutano wa uhamasishaji kwa wanahabari wa kaunti ya Bungoma, naibu mkurugenzi wa ACA Henry Maina amesema kuwa wanaendeleza juhudi za kuhakikisha kuwa Wakenya hawaathiriwi na bidhaa ghushi. Maina amesema kuwa wameweka mikakati kwa ushirikiano wa mashirika mbalimbali kuhakikisha bidhaa ghushi zinadhibitiwa haswa eneo la Afrika Mashariki. Kufikia sasa, ACA imeshinda asilimia 70 ya zaidi ya kesi 600 ambazo imewasilisha mahakamani kukabiliana na wahusika.
The manufacturers, we pride ourselves to have done so much. In the last 15 years of existence, we've seized counterfeit goods valued at 8 billion plus. We've destroyed goods worth 1.5 million. We've registered over 600 cases in court and have won over 70% of those cases. We continue to urge Kenyans to shun counterfeiting and counterfeit products because apart from just affecting the economy and the innovators, most counterfeits are made from products that ought not come into contact with human body or to be ingested, and therefore they have a public health effect that may not be cured. So as have put into place a number of measures to share intelligence between law enforcement agencies in the East African countries. As I said, Kenya is the first country in the region to have a dedicated anti-counterfeit authority, but the authority is working in consultation with all respective law enforcement agencies in the East African countries. We've also established certain protocols where we work in partnership with Interpol, and every year there will be Interpol coordinated processes of fighting different counterfeits. Increasingly, we've also begun a program called import processing, permit processing at the ports, where we do an early scan of every products that are going to come.
Kwingineko kiza.